Assalamu alaikum and hello my dears, welcome back to my channel Jikoni Kwetu. Leo hapa nitafundisha namna kupika kuku mtamu wa KFC na ni rahisi sana kupika nyumbani na unahitaji mahitaji machache kutengeneza kuku huyu. Utaosha vizuri kuku wako atoke malendalenda, then utaongeza pilipili manga na chumvi tu. Kwa hatua hii ya awali usiweke viungo vingi, kisha utamarinate kwa dakika 15. Kando weka unga wa ngano kwenye bakuli, unga wa ngano, ongeza pilipili manga, mustard, rai ya njano ama kwa jina jingine inaitwa haradali na paprika, na uchanganye bila kusahau chumvi na rosemary. Kwenye hii recipe yangu rosemary is a must, na sijatumia fresh, nimetumia rosemary ambayo ni kavu. Hakikisha unatumia rosemary ambayo umeikausha mwenyewe. Alafu baada ya kuchanganya utagawanya unga wako katika mabakuli mawili, mmoja utazidi, yani tatu ya nne, na nyingine ni robo unga. Kisha kwenye ile unga ambao ni kidogo utaongeza yai na maji, na maji haya kawaida ya bombani, na utachanganya kama hivyo ili kupata paste. Hakikisha unavyochanganya yai lako lote linavurugika kwenye huo unga wa ngano, na pia unaweka maji ya kutosha kama hivyo, yani huo unga hautakiwi kuwa mzito wala mwepesi. So baada ya kuchanganya utaweka kando na utaenda kuweka kwenye pani ya kukaangia ama kuchomea mafuta. Tumia mafuta masafi ili kuku wako asiwe na harufu harufu ya kitu kingine other than huyo kuku mwenyewe. So baada ya hapo utachukua kuku utachanganya kwenye ule mchanganyiko wa unga ngano wa maji maji ambao tumechanganya na yai, na kama utapenda yai feel free skip hiyo yai na utatumia recipe ya nyuma ambayo nimeipost hapa hapa YouTube ambayo nilipost wings. So utaweka kwenye huo mchanganyiko wa maji maji, kisha utaenda kugaragaza kwenye mchanganyiko mkavu, na utafanya kama hivyo kwenye video huku ukiwa unamchanganya na kumkunguta, yani asiwe na unga mwingi kupitiliza. Hapo baada ya kuwa ameshachanganyika vizuri na tumehakikisha amekuwa fully coated kuku wote, tutaenda kuweka kwenye mafuta ambayo yamepata moto kama hivyo. Na hapo kwenye moto hakikisha unaweka mafuta balance. Mimi huwa napenda kutumia medium high heat kwa sababu ni rahisi kucontrol. Wengine mtu anaweza kutumia high heat, lakini ubaya ni kwamba unaweza ukakausha nje ukitumia high heat peke yake na ndani ikawa haijakauka. So utarudia hatua hatua kwa kuku wote na utacoat kama hivyo. So kwenye hii recipe mimi nilitumia paja la mguu wa kuku, yani sehemu ya juu na chini, drumstick na ile upper thigh wings. So utarudia hatua zile zile ambazo tumefanya awali kucoat kuku wote. Hapa ilikuwa jumla ya vipande sita, so hivyo ilikuwa vipande viwili vya awali mara ya kwanza. Hapo sasa katika kupika utapika huku ukiwa unageuza. Niligeuza at least kama mara tatu hivi ili kuhakikisha kuku wangu anaiva vizuri mpaka ndani, yani anaiva lakini pia hakauki kuwa kaukau. So utatoa hao kuku ambao umewaweka na kuweka kwenye chujio ili wachuje mafuta. Nitamalizia na hiyo pisi ya pili kama hivyo, na hapo unaweza kuona kabisa yani huyo kuku ana resemble ama anafanana kabisa na yule kuku ambaye tunanunua pale KFC. Nitarudia hiyo hatua au kuku waliobakia, na hapo kwa sababu tulipika vipande viwili mara ya kwanza vitabakia vipande vinne, na kupika kama ambavyo nimepika vile, huku nikiwa nageuza kila mara ili kuku aive sawa sawa, yani aive pande zote. Tips muhimu za kuzingatia: hakikisha kuku wako kabla ya kumtia viungo, kama ulimgandisha hakikisha ameyayuka kabisa. Na kama unataka kujua namna ya kuyausha rahisi kuku, utachukua huyo kuku akiwa kwenye mfuko wake, utatia kwenye maji na utaweka chumvi ili apate kuyayuka kwa urahisi. Mara tu baada ya kuyayuka, kuku atakuwa na maji, utamwaga yale maji, na pia hata huyo utaacha asiwe na maji maji mengi. Na mimi huwa napenda kuosha kuku na vinegar, kama sio vinegar basi ndimu, ili kupunguza ule mlenda mlenda. Na pia kama kuku wako wakati unakaanga umeona anatoka, unaweza ukadouble coat, ukarudisha tena ile hatua ya kucoat kwenye unga wenye maji maji na kuweka kwenye unga ambao ni mkavu, ili hiyo coat iwe imefunika kuku wote.
Na katika Kukaanga
Hakikisha unageuza mara kwa mara ili kuku aive kwa moto sawa sawa kuku wote, maana ukipika moto mwingi kwa muda mrefu kuku ataiva upande mmoja na upande mwingine atakuwa mbichi ama atakuwa na maji mengi humo ndani. So mara tu baada ya kuwa umeshakaanga, weka kwenye chujio ili mafuta yapate kuchujika, kuku asiwe na mafuta mengi, awe mkavu. Mpaka hapo recipe yako itakuwa imekamilika ya KFC style chicken, na ni watamu sana mno.
So kwa recipe hii kila mtu anaweza kupika nyumbani, maana mahitaji yanapatikana kiurahisi kabisa dukani. Hakikisha hauachi kusubscribe kwa ajili ya kujifunza mapishi rahisi na ubunifu hali ya juu. Enjoy!